Karibu msikilizaji, ikiwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Yatapita Tu. Tukiwa tumeishia pale ambapo msikilizaji, Bibi Preta alikuwa amekwenda kambini kwa mtaalamu Amiri, wakawa wameongea na wakawa wamemaliza, wakawa wameagana. Amiri akarudi kuendelea kuna mazungumzo na wenzake, huku Preta akirudi kwenye gari lake na kuondoka. Akiwa njiani, Preta akashindwa kujizuia, ndipo akashika simu na kumtumia SMS ya Amiri akimsisitiza kwamba anampenda sana. Wakati huo huo, mara simu ya Preta iliita na Fred ndiye alikuwa anampigia. Preta aliitazama na kisha kama ikata simu, hakutaka kuwasiliana naye kwa chochote kile. Punde ilifika SMS katika simu yake kutoka kwa Alfred. Preta, upo busy sana, mbona unakata simu ati? Nataka ukachague pete na nguo kwa ajili ya event tomorrow. Yaani kwa ajili ya tukio la kesho. Preta akachukia, ndipo akablock kabisa namba ya Alfred, hakutaka hata kumsikia. Kumbuka Alfred ni kaka wa kufikia wa mtaalamu Amiri. Najua kisa unakijua msikilizaji. Mamu Mahudi ndo mtunzi wa hii simulizi ya kusisimua kweli kweli yenye mkasa wa maisha, mapenzi, usaliti. Basi watu wanabadilika kama mama yake na Alfred. Alikuwa anawachukia Alfred na mdogo wake Samira, lakini ghafla tu baada ya mzee kuendelea kuwatendea wema watoto wake, mtoto wake hasa Alfred ambaye sio damu yake, hakika bibi Sara aliamua kubadilika na kuwapenda watoto wa mume wake pia. Tunaendelea kujifunza mengi msikilizaji, najua unafurahi, unahuzunika, unalia pengine katika mwendelezo wa simulizi, lakini vyote kwa yote utajifunza na kuburudika na simulizi tamu ya Yatapita Tu, na haya ndo hali halisi ya maisha. Director ni kutoka Simulizi Mix na kusimulia S Mix Up, na kuna ipata simulizi mpaka mwisho. Huna haja ya kusubiri. Kuna simulizi za kusubiri, lakini kisa hiki cha mapenzi na kusisimua sio cha kusubiri. Ingia S Mix Up unalipia sehemu inayofuata tu. Yani huna haja ya kulipia kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya tatu, hapana. Utalipia kuanzia sehemu ya 5 kwa bei ndogo tu ya rejareja, basi unaendelea kupata burudani. Utakapojisikia kulipia 6 unalipia, unaendelea mpaka unamaliza. Yule anayekusubiri ni maamuzi yako tu kwamba sasa nimetulia, nataka nisikilize simulizi. Basi unaingia hapo unalipia sehemu yako ya 5, unasikiliza, ukimaliza uko busy unaachana nayo, ukifika umetulia unataka kusikiliza ya 6 unalipia, unaendelea. Hivyo ndivyo SMX ilivyo msikilizaji. Haulipii simulizi usikiliza tafadhali, unalipia ile ambayo unataka kusikiliza tu muda unaotaka wewe. Lakini kusubiria basi ni YouTube channel ya Simulizi Mix, tusubiria hapo, utakutumia tu kila baada ya siku moja, ikishinda leo basi siku inayofuata inatoka. Unaendelea kupata burudani pia mpaka mwisho kabisa. Tuendelee msikilizaji, hii ikiwa ni sehemu ya 4, tunaendelea na Yatapita Tu. Amira akaendelea mazoezi kambini pale, na wakati akiwa yupo katika masuala ya mpira hakuruhusu mawazo yote yale. Alijiwekea hali hiyo kwamba kisitoke kitu chochote kitakachomharibia hali yake nzuri kutokana na ndoto yake hiyo aliyokuwa anaitamani siku nyingi na sasa imetimia. Basi jioni baada ya mazoezi, wachezaji waliingia katika vyumba vyao kwa ajili ya kuoga na kutulia kusubiri mechi siku inayofuata. Amiri sasa ndo alikuwa anamwaza Preti. Aliwaza na matatizo yaliyokuwa yamemtokea kwake, wazazi wa Preti, na ndo chanzo mpaka kaenda jela. Hivi inawezekana ni kweli Preti alikuwa hajui au ananidanganya kwa sababu ameona kwamba leo nimekuwa maarufu? Mbona hakunitafuta siku zote hizo kaja kipindi hiki? Ukweli usiopingika ni wazi kwamba nampenda Preti, lakini natakiwa kuwa makini. Alijisemea Amiri wakati akiwa anapata chakula. Basi akaona siendelee kuwaza, ndipo akachanganya na wenzake kupiga story na zaidi kwa ajili ya mechi yao ya kesho dhidi ya timu ambayo ni mahasimu wao. Jioni hiyo Preta alikuwa akimaliza kazi yake na ndipo akatoka majira ya saa 1 jioni. Alipofika nje eneo la parking kwenye gari lake akawa amemkuta Alfred akiwa amekaa. Preta akamshangaa na ndipo akasogea mpaka karibu. Habari yako Alfred? Salama Preta, vipi wewe mzima mami? Ya, karibu. Asante, nikaona nikusubiri hapa nami ndo nilikuwa natoka kazini muda huu. Oh, asante sana. Unanisubiri, kuna shida gani? Preti, mbona kama vile sikuelewi? Kesho ni siku ya sherehe yangu na siku ya kuzaliwa na nimependekeza kwamba wewe ni siku ya kuvalisha pete, lakini hauna ushirikiano kabisa. Nilizungumza na wazazi wako na wakanipa jibu kwamba umeridhia, lakini sikuelewi, kuna maandalizi ambayo yanahitajika Preti. Napiga simu unakata, mara inatumika tu, ni wazi kwamba ni block. Preti akamsikiliza Alfred malalamiko yake, kisha sasa ndipo akamjibu Alfred, wewe ni kijana msomi na muelewa, lakini nashangaa kwa nini hautaki hata kuelewa katika hili. Sijui ni huelewi kweli au unajitoa tu fahamu, lakini sikiliza, ukweli ni kwamba sijawahi kabisa kukupenda Alfred. Kaa tafakari, tafuta mwanamke mwingine, ila sio mimi Preti. Samahani kwa hilo. Halafu hebu sogea kwenye gari langu hapo, nahitaji kuondoka. Alfred moyo ulimwenda mbio, jibu lile lilikuwa na maumivu sana kwake. Preti, mbona naomba usinifanye hivyo. Nimekosea wapi mimi? Na tofauti gani au kasoro gani mimi? Nakuomba kesho nikuvalishe pete. Sitaki kuvalisha pete na wewe. Yupo mwanaume ambaye niliyempenda na bado nampenda, nadhani sasa hivi utakuwa umenielewa. Preti akapanda kwenye gari na Alfred akabidi asogee pembeni, binti akawasha gari na kuondoka zake. Alfred akabaki huku machozi yakimtoka, ikabidi sasa ajikaze tunaye mpaka nje palipo na gari lake na kuondoka. Preti alipotoka hapo alienda moja kwa moja katika maduka yanayouza jezi zile halisi. Binti akachagua jezi ya timu ile ambayo imemsajili Amiri.
Kama itoshi, binti pale pale aliweza kuandikiwa jina mgongoni ambalo lilikuwa ni Amiri. Preti hakuwahi kuwa shabiki wa mpira sana, ila kutoka kuonana na Amiri sasa hivi naye pia analazimika kununua jezi na kwenda uwanjani. Baada ya kununua jezi hiyo ndipo akarudi kwenye gari lake. Kufika kwanza akampigia simu Amiri. Amiri naye kwa wakati huo alikuwa amekaa tu na wenzake wakiangalia mechi mbalimbali zilizopita, ndio akaona Preti akimpigia simu. Amiri alipokea na kusogea pembeni. Preti, Amiri mzima wewe? Nipo mzima tu, wewe je? Mzima pia, nimekumisi Amiri, natamani kukuona. Usijali Preti, hata mimi mwenyewe, ila subiri basi nimalize hii mechi iliyoko mbele yangu, tutaona na tutaongea kwa urefu sana. Kesho baada ya mechi, si ndio? Hapana, kesho jioni kuna shughuli, nadhani baada ya kesho hivi. Sawa, lakini nitakuwepo uwanjani kwa ajili yako. Nimebuku tiketi ya VVIP, nahitaji kukuona vizuri mpenzi wangu. Asante sana Preti. Nakupenda Amiri tena sana. Tunaomba usiwe mbali na mimi tena, sawa? Nakupenda pia Preti. Haya, pumzika sasa na uchovu wa kazini. Asante sana Amiri. Preti alikata simu huku akiwa anafurahia sana, kisha ndipo akawasha gari kuanza safari ya kurudi nyumbani. Alfred akarudi nyumbani kwao akiwa amepooza, ni kama vile kawaida yake tu. Alimkuta mama yake na ndipo akamuuliza, Alfred, nini tatizo mwanangu? Mbona upo hivyo? Ni kama upo sawa? Mama, tatizo ni Preti, karibu furaha yangu yote. Amekataa kuwa hawezi kabisa kuvalishwa pete na mimi, badala yake ana mpenzi wake anampenda. Hey jamani, lakini si alikubali au? Hata mimi nashangaa mama, kiukweli sipo sawa, siwezi kabisa kufanya lolote. Hiyo party naomba iahirishwe tu. Sipo sawa, hebu niache kwanza tu kwa sasa hivi. Kwa nini lakini? Kuna watu lishawapa kadi kabisa, mbona balaa hili? Mama, wapigie simu waambie udhuru. Kwa hiyo hata siku yako pia kuzaliwa hautasherehekea? Ndio mama, kwa sababu tu sina furaha. Alijibu na kisha kama amepitiliza moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Alikuwa amekasirika hatari. Bisara naye ikabidi ampigie simu mama Preti ambaye ni rafiki yake. Halo mama P, mzima huko? Yeah, nipo salama, sijui na Mr. Gombwe. Ah, sipo sawa kabisa. Alfred amerudi hapa kampani kweli kweli, kasema kwamba Preti amemwambia kwamba hataki kuvalishwa pete na ukizingatia tumeshaalika watu, mbona inakuwa hivi jamani? Preti hana msimamo. Oh my God, huyu mtoto mbona sijui kama amekataa. Oh, ngoja basi akirudi Preti aje kulijua nipoje leo, atanijua hawezi kabisa kufanya hivi. Oh jamani. Alikasirika mama Preti. Ndipo naye akampigia simu mumewe kumweleza habari hizo. Mr. Emedi alikuwa yupo njiani akirudi nyumbani, hivyo akamtuliza mkewe na kumtaka asubiri kwani mwenyewe anarudi waongee kwa pamoja na Preti. Baada ya dakika 10 aliwahi kufika Mr. Emedi, na alipotulia dakika 5 mbele ndipo alipofika binti yao Preti. Preti aliingia ndani akawa amewakuta wazazi wake hao, ambapo aliwasalimia lakini akapokelewa na kibao kutoka mama yake. Mtoto mjinga sana wewe. Umemwambia nini Fred? Hujui kwamba ni mtoto wa waziri lazima uolewe naye tu? Kwa nini unakuwa hivyo lakini Unakurupuka kumjibu shit, umepata wapi wewe ujasiri? Aliongea mama Preti huku akiwa anafoka, na ndipo baba Preti akamesimama. Kwa nini umefanya hivyo? Unataka kututia aibu si ndio? Preti, umenikwaza sana. Mpigie simu mbele yetu hapa Alfred muombe msamaha na kesho ukavalishwe pete, la sivyo Preti nitakujeruhi. Preti aliwatazama wazazi wake hao na kuwajibu, mama, usije ukarudia tena kunipiga kwa kosa kama hili la kunilazimisha niwe na nani. Ni kosa kisheria, linaweza kugharimu. Kisha Preti akamsogelea kwa ukaribu babake na kumwambia, listen dad, I have 25 years old now. That means I have matured enough and I have the right to decide what I wish. Honestly speaking, I don't love Alfred and I will not go for ring celebration. You just do anything you want. Here I am. Even chasing me away from your house, I'm glad of course. But be aware, do not break the rules because it can cost you even though you are my father. Hiyo ni kindengeleko msikilizaji. Kizaramo alikuwa anamaanisha kwamba sikiliza babangu, na miaka 25 sasa. Hiyo inamaanisha nimekuwa naweza na haki ya kujiamulia chochote kile. Kuongea kwa uaminifu kabisa, simpendi Freddy na sitaenda kwenye hiyo sherehe ya kuvalishwa pete. Je, nifanye chochote ninachokitaka. Hata kama nifukuza katika nyumba yenu niko tayari, kwa sababu ila tu kuwa makini usivunje sheria kwa sababu itakugharimu hata kama ni babangu. Aliongea Preti na kisha kama ondoka zake kuelekea chumbani na kuacha wazazi wake hao wakiwa wanamtizama tu. Ba Preti, mbona simuelewi mwanao? Amekuwa hana heshima siku hizi kweli? Huyu ndiye Preti wetu kweli? Preti sio kwamba hana heshima mke wangu, bali sasa hivi ana ujasiri na msimamo kama kazi yake anayofanya. Sheria anayoitumia kuhukumu watu ndio hiyo hiyo anatuletea mpaka sisi hapa nyumbani. Kweli amekuwa Preti. Amenitamkia maneno mazito mimi baba yake kwamba yupo tayari nimfukuze hapo kwa sababu anajua siwezi kufanya hivyo. Oho, tunafanya sasa mume wangu. Hapa Hakuna namna mke wangu, tuongee kwa utaratibu, tuna Mheshimiwa Gombwe nadhani atatuelewa, kisha tukae na Pleti siku akiwa hana hasira. Tujaribu kumbembeleza, tumueleze faida za yeye kuwa katika ile familia, naona anajitoa akili kabisa. Kwa hiyo kesho pete hakuna. Lo, ese mtoto mbaya huyu. Ananitia aibu, nishamwambia majirani wote hapa na ndugu zetu kwamba mwanangu anachumbia na mtoto wa waziri. Sasa si aibu hii? Aya, ameshatokea mke wangu. Hatuna namna zaidi ya kuweza kukaa tu tukae tuongee na waziri kumwomba msamaha kwa tukio hili lililokuwa linatakiwa kufanyika kesho, na kisha tutakaa na Pleti tutazungumza naye tu. Basi siku iliyofuata asubuhi Mr. Gombwe alienda chumbani kwa kijana wake Alfred na kumtaka kuzungumza naye. Alimkuta Alfred akiwa ametulia tu, hana furaha hata kidogo. Heri ya siku ya kuzaliwa kijana wangu. Leo nina furaha sana mwanangu. Mmoja amezaliwa na mwingine anaingia uwanja wa taifa kuonesha kipaji chake, na furaha kubwa sana. Lakini nimeambia na mama yako kwamba kilichotokea, na pia usiku wazazi wa Pleti wamenipigia simu kuomba samahani sana. Ni Pleti mwenyewe ameamua iwe hivyo, hatuwezi kupingana naye. Mapenzi yanahitaji upendo wa dhati kutoka moyoni. Nimemwambia hata wazazi wake wa Pleti wasimlazimishe kabisa, kama hataki basi utapata tu kukupenda, relax. Japo umekataa sherehe isifanyike tena sawa, basi walau hata ukapunguze mawazo uwanjani. Jiandae tu, nimechukua tiketi ya familia pamoja. Sababu nitakwenda kuhusu pati yangu, bado nina imani kwamba Pleti atanikubalia tu, kwa hiyo yailike tu kwa sasa mpaka atakapokubali. Sawa, tutaagiza watu wasambaze habari hizi. Sawa baba. Mheshimiwa Gombwe akamkumbatia kijana wake na kumwacha akiwa yupo sawa kabisa. Hatimaye ulifika muda wa mechi siku hiyo, ikiwa ni weekend, watu mbalimbali walikuwa wamemiminika katika uwanja wa Taifa kushuhudia mtanange kati ya timu mbili, Jangwani Sports Club dhidi ya mahasimu wao Wanda Football Club. Timu zote mbili zilifika uwanjani huku pakiwa pamefurika watu ni wengi kweli kweli. Upande wa VVIP walikaa watu wakubwa, mawaziri na wabunge. Sehemu hiyo hiyo pia alikuwepo Mheshimiwa Gombwe na familia yake, kuanzia mke wake na watoto wote kuja kushuhudia kijana wake, bila kusahau rafiki yake Mr. Abraham. Pia alikuwepo Mr. Ahmedi akiwa na kijana wake Pasco, waliweza kufika na kukaa karibu kabisa na familia ya Mheshimiwa Gombwe. Upande huo wa VIP alikuwepo binti Preti ambaye aliongozana na rafiki yake wa siku nyingi sana Noela. Wote walivaa jezi zao nzuri kweli kweli. Upande uliokaa Preti hakuonana na baba yake wala Alfred pale, kila mmoja alikuwa makini kuangalia mechi tu. Muda ulipowadia mechi ilianza, ambapo ndani ya dakika 12 mashabiki wa timu ya Jangwa SC waliinuka kwa ndelemo na vifijo baada ya mfungaji wa Amiri kuwainua kwa kuweka mpira nyavuni. Furaha ilikuwa sio ya kawaida kwa mashabiki hao. Haikuchukua muda mrefu kufikia dakika 40 Amiri akafanikiwa kufunga goli la pili na kuzidisha furaha kwa timu yake hiyo. Mechi iliendelea na mpaka ilifika mwisho, huku ubao wa matokeo ukiwa ni 4 kutokea timu ya Jangwani FC, huku matatu yote yakifungwa na mtu mmoja ambaye ni Amiri, na goli moja alifunga mchezaji mwenzake mwingine aliyekuwa anaitwa Osman. Pia upande wa timu ya Wanda FC walibahatika goli moja kutoka kwa mfungaji wao aliyekuwa anaitwa Asolo. Mechi ilimalizika kwa furaha upande wa Jangwani Sports Club. Preti hakutaka kusubiri mechi ilipomalizika, alikwenda eneo walipokuwa wachezaji, eneo la ndani kabisa. Aliruhusiwa kutokana na tiketi yake kuwa VVIP. Alifika na kumuita Amili pembeni akamkumbatia. Hongera sana Amili wangu, hatimaye imekuwa. Nashindwa kabisa kujizuia kilio cha furaha. Preti alizidi kulia na ndipo Amili akamkumbatia na kumtuliza kwa furaha ile iliyokuwa imepindukia kwa Preti. Sasa wakati wakiwa wamekumbatiana hivyo, kumbe Mheshimiwa Gombwe alikuwa na familia yake pamoja na Mr. Hemedi na Pasco, nao pia walikuwa wameruhusiwa kuingia ndani hapo ili kumpongeza kijana Amili. Kufika ndipo alipokutana na tukio hilo la Amili akiwa amekumbatiana na Preti huku akiwa analia. Hakuna aliyeamini. Hapo ndipo Mr. Hemedi na kijana wake Pasco akatazamana kama ishara ya kukubali kile alichokuwa anahisi kwamba yule ndiye Amili halisi ambaye walikuwa wamemfunga jela. Amili na Preti ndipo alipomaliza na wao kukumbatiana, na ndipo kuangalia pembeni wakaona wazazi wao hao. Amili akaona hapo yatakuwa ni maongezi, ndipo akamsogelea baba yake. Baba, tunaenda makao makuu then tutatawanyika, nitarudi nyumbani tutaongea. Sawa, ila hongera sana mwanangu. Kisha Amili akarudi alipokuwa Preti na kumwaga tena kuwa alikuwa anaelekea makao makuu ya timu yao na wachezaji wenzake, hivyo wakaagana mbele ya wazazi wote wakiangalia pamoja na Alfred. Maongezi yale ya Amili kumuita Mr. Gombwe baba yalimweka njia panda Mr. Hemedi na mwanae Pasco hawakuamini. Imewezekana, yani imekuwaje kuwaje yani? Walibaki na maswali yasiyokuwa na majibu. Mheshimiwa Gombwe ndo akamwambia Mr. Hemedi, kama hutojali twende wote nyumbani. Amili akirudi tuzungumze pia mfahamu uhusiano wake na mimi na wewe Plate, naomba twende wote kama hutojali. Naenda makao makuu huko, nitakuja na Amili nyumbani. Kweli kuna sintofahamu hapo natakiwa tujue.
Alijibu Pleti na kisha binti akaondoka zake huku akiwa amemwacha mdomo wazi Alfred asijue hata aongee nini kwa jinsi alivyopigwa na bumbuazi. Ise mbaya hiyo. Hatari na nusu. Wanasema hatari yazi. Mheshimiwa Gombe pamoja na wenzake wakaendelea kuwapa pongezi wachezaji wengine ambao wote kiujumla walikuwa wamecheza mpira vizuri na mpaka walipomaliza ndipo wakaondoka zao. Mheshimiwa Gombe na familia yake wakapanda kwenye gari lao na kuanza safari, huku nyuma Mr. Ahmed na kijana wake Pasco nao wakiwa wanafuata gari kwa gari lao. Pasco, hii mbona balaa mwanangu? Ni yule yule jamaa ametoka jela. Baba, mimi nahisi kitu. Au kutokana na kipaji chake kule magereza ndipo wakaamua mtoe na kumsaidia. Au unaonaje? Hebu tuweze sana twende tukamsikilize tu utambulisho. Utambulisho sio shida mwanangu, shida ni vile tulivyomfanyia. Kwani baba baya ni lipi? Siku alikuwa anatembea na pleti mwanafunzi. Mimi nawaza tu kwamba tumejitahidi tu kumwachanisha na pleti, lakini kumbe wamekutana jamani. Da. Tena star bonge moja la mchezaji, ila sikiliza baba. Hapa itakuwa Mheshimiwa Gombe alimsaidia tu kutoka na kipaji chake. Waliongea Pascal na babake huyo huku akiwa hapo kwenye gari wakielekea nyumbani kwa Mheshimiwa Gombwe. Upande wa Alfred kwenye gari alikuwa ameanza kulia, akashindwa kabisa kuvumilia kile ambacho alikuwa amekisikia kati ya Pleti na Amiri. Ina maana Pleti kamchagua Amiri kwa sababu ni maarufu, si ndio? Kiukweli moyo wangu unaniuma sana sana, siwezi hata kuelezea kabisa. Akaongea Alfred, ndipo mama yake pamoja na babake huyo wakawa wamemtaka anyamaze, watazungumza akifika tu kila kitu watajua. Siku hiyo mama Pleti alikuwa yuko zake nyumbani, ndipo akapata mgeni ambaye ni mkamwana wake Mary, mke wa Pasco. Ah jamani, mke wangu karibu sana. Ujambo? Si jambo mama yangu, shikamoo. Marhaba. Yani nikajua nawe pia umeenda uwanjani kuangalia mechi. Hapana mama, sijaenda, ndio maana nikaona kwamba huu ni wasaa mzuri, nikajua tu baba na Pasco wote hawapo tupate kuzungumza. Sasa mwanangu, karibu sana, pana shida au? Mary kuulizwa vile, kwanza machozi yakamtoka. Mama, na matatizo sana ambayo yanaendelea katika ndoa yetu. Kukosa mtoto sijazaa mpaka sasa hivi nateseka mama. Pasco kaniachisha mpaka kazi katika kampuni yao, kama haitoshi nyumbani naishi kwa kashfa na maneno. Amefikia hatua ananiambia kwamba nakula tu bure, analala nje ya nyumba akisema kwamba anatafuta mtoto. Naumia mama. Nimemshauri walau tuende hospitali tukafanye uchunguzi, hataki hata kusikia mama. Naomba unisaidie mamangu. Mapleti kwanza alicheka kisha akamjibu Mary. Hili la kuja kuniambia mimi? Umesema kama ni mamake na Pasco ambaye nataka mjukuu. Shida yenu nyie mabinti mkiwa wasichana mnachezea hivyo vizazi vyenu, mara kutoa mimba mpaka vizazi vinalegea. Matokeo yake mnakuja kuwapa shida waume zenu waliowaoa. Sasa mimi mwanangu wala humpi shida mwaka huu wa mwisho bibi wewe. Hujazaa kwenda kwenu mwanangu ana pesa atapata mwanamke yote ule amtakaye tena mzuri zaidi yako. Kwanza shukuru mpaka leo upo mwaka wa 3. Mary aliumia kupita kiasi. Binti machozi yalimwagika kwa majibu yale ya mama mkwe wake ya kuja kuumiza. Asante mama, yana mwisho tu haya. Nashukuru sana mama. Nitegemea kwamba utanihurumia. Sawa, tunashukuru mama. Mary hakuwa hata na hamu ya kuendelea kukaa pale, taratibu akainuka na kuondoka zake. Amili na wachezaji wenzake baada ya kufika makao makuu huko walikuwa wamepongezana zaidi. Amiri alipewa zawadi na timu yake kutokana na kusababisha matokeo mazuri. Baada ya kukabidhiana ndipo akawa ametawanyika, ambapo Amili alijua kuwa Pleti anamsubiria, hivyo hakumpigia simu dereva wake kuja kumfuata. Akatoka mpaka eneo la nje ambapo aliwasiliana na Pleti na kujua alipo. Kufika alimkuta Pleti akiwa amesimama, lakini hakuonekana kwa sawa sawa. Amili alipomtazama akamwona, ndipo akamuuliza, mrembo vipi, upo sawa? Amili, kuna mambo ambayo unanificha. Hebu naomba uniambie ukweli kuhusu na familia ya Mheshimiwa Gombe, mna mahusiano gani? Pleti, kumbe ni hilo tu, tena nyumbani utajua tu ukweli. Hata babangu pia aliambiwa na Mheshimiwa Gombe kwamba waende nyumbani kuna maongezi. Sasa twende, nimechoka leo, nahitaji kupumzika. Twende nyumbani basi tukazungumze. Pleti akaona akubali, hivyo wakaingia kwenye gari na kuanza safari. Walifika mpaka nyumbani na kuwakuta wengine wote wakiwa wameshafika na wakawa na shauku ya kumsubiri Amiri na Pleti nao pia wafike. Basi waliingia mpaka ndani wakasalimiana kwa mara nyingine tena na kukaa. Mheshimiwa Gombe kwanza alimpongeza kijana wake huyo kwa kufanya vizuri uwanjani na kisha ndipo ukafuata utambulisho. Mr. Medi, kutana na kijana wangu huyo hapa ndio wa kwanza, anaitwa Amiri. Nilipoteza naye miaka mingi. Ni story ndefu sana lakini ashukuriwe Mungu nimeonana naye kijana wangu, na bahati nzuri ana kipaji kizuri sana cha kucheza mpira. Hivyo nikampeleka Ufaransa na sasa hivi amerudi. Nimetamani acheze timu za hapa nyumbani, kanisikiliza, kakataa madili manono sana huko na kaja hapa. Nadhani kwa good performance ya leo tutamuona soon kwenye timu ya taifa.
Mr. Medi anashangaa, ndipo akamtazama Mheshimiwa Gombe na kumuuliza kwa mara nyingine, yaani ni kijana wako biological au mbona si kama sielewi? Yeah, ni kijana wangu, mtazame vizuri tunafanana sana. Na si yeye tu, yupo na dada yake mwingine wa kike. I say, kweli hongera sana kwa kuwa na kijana mzuri. Basi baada ya hapo ndipo Mr. Gombe akamtazama Amiri na kumuuliza, unafahamiana na Pleti au? Na huyu hapa ndo babake na huyu ni kakake, sijui unawafahamu? Amiri akatazama Mr. Ahmed na Pasco ambao walikuwa wakiangalia chini tu kwa aibu, ndipo akajibu, hapana, siwafahamu, ila Pleti nafahamiana naye, ni mtu wangu wa karibu tokea nikiwa sina chochote kile baba, na alinisaidia sana, ila nilitengana naye baada ya kupata yale matatizo, na juzi kati hapo alipokuwa amenisikia mtandaoni nazungumziwa sana, akanitafuta tena na nimefurahi. Itoshe tu kusema kwamba alikuwa ni mpenzi wangu. Mheshimiwa Gombe alitabasamu ndipo akamtizama Mr. Ahmed. Kijana wangu alipata mtihani kidogo, amesingiziwa kutembea na mwanafunzi, hivyo aliwekwa jela. Nashukuru kwamba ametoka salama. Preti kusikia hivyo alishtuka. Ulikuwa jela Amiri? Ulitembea na mwanafunzi gani huyo? Ina maana ndo sababu sikukupata nilipokuwa nimekutafuta? Amiri alimshika mkono Preti na kumwambia, usijali, tutapata wasaa wa kuzungumza tu, utajua kila kitu na kuomba elewa. Anahitaji kujua nani alikuwa amekusingizia, kesi itaanza upya. Ikiwa ni kweli unanithibitishia kwamba haukufanya hilo tukio, ni nani huyo? Akaongea kwa jazba Preti, ndipo Mheshimiwa Gombe akamtuliza. Usijali binti yangu, kama alivyokuambia Amiri mtaongea, maana hata mwenyewe hajaniambia. Ningechukua hatua kali sana dhidi ya watu, lakini kwa kuwa sasa hivi hakimu ni wewe mwenyewe, mambo yatakuwa sawa. Nadhani kwamba sasa tuzungumzie jambo jingine. Preti kuambiwa vile ikabidi awe mpole, japo aliumia kusikia kesi ile, akiwaza ni kweli Amiri alikuwa amemsaliti au ni kweli alikuwa amesingiziwa. Mheshimiwa Gombwe ndipo sasa kama amemtazama kijana wake Alfred na kumwambia, Alfred, nadhani kila kitu umekisikia. Preti na Amiri wanajuana kumbe siku nyingi sana, na kwa macho yetu tumewashuhudia tulivyokuwa tumewakuta kule uwanjani leo. Na wewe Amiri, Alfred alikuwa ametokea kumpenda Preti na leo ilikuwa inatakiwa sherehe iwavalishane pete, lakini Preti alikataa, ndio sababu mpaka sherehe hiyo imegailika leo. Sasa nataka mbele ya sisi wazazi wenu tumalize hili swala. Preti, unampenda Amiri kimahusiano kabisa? Ndio mheshimiwa, nampenda sana Amiri. Angekuwepo yule mdogo wake angeelezea, ndiye shahidi wa mapenzi yetu. Tulitengana sikujua yuko wapi, ila ndiye mwanaume ninayempenda. Akajibu Preti kwa ujasiri, na ndipo Mr. Gomba akamuuliza na kijana wake Amiri. Amiri, leo unampenda Preti? Maana umekuja wakati mwafaka, hakuna kilichoendelea, sasa tunataka jibu kutoka kwako. Amiri akamtazama Preti na kuwatazama wazazi wote pale, kisha akajibu, nahitaji muda wa kuweza kuthibitisha hili mpaka nitakapokuwa nimekaa na Preti tukazungumza, nitatoa uamuzi. Nahitaji utulivu kwanza. Preti alishangaa kusikia vile na kujikuta akiumia sana, kwa maana Amiri hajathibitisha upendo wake mbele ya wazazi wake wote pale. Basi Alfredi hakuongeza neno, akaamua kuondoka zake na kwenda zake chumbani kwake, na hata Preti naye hakuridhika na jibu la Amiri, ndipo akaamua kuaga na kuondoka zake. Mr. Ahmed pia na kijana wake Pasco, baada ya mazungumzo hayo hawakuwa na la ziada, waliaga na kuondoka zao pia. Amiri akaamua kwenda zake chumbani kwake juu afika alikuwa amemuumiza Preti. Nisamehe sana Preti, nakupenda sana tena sana, lakini nahitaji wazazi wako wenyewe wakuambia kwa mdomo wao walichokuwa wamenifanyia, ila nakupenda na nitahakikisha kwamba unabaki kwa kwangu daima. Basi akiwa anajiwazia hivyo, ndipo Alfred akawa ameingia chumbani kwa Amiri pasina hata kupiga hodi. Alfred alianza kupiga makofi. Sawa sana kaka, hongera, umeweza, kumbe unafahamiana na Preti, mwanaume anayekupenda ni wewe. Vipi sasa, mbona hujadhihirisha na wewe kama unampenda au tayari na mwanamke mwingine? Sema tu kwa mwazi. Najua mimi kwa sababu gani sijasema na mtafahamu tu, ila kaa ukijua kama nampenda Preti, nampenda mpaka nampenda tena. Alfred alijikuta anaumizwa na jibu lile mpaka akaamua kuondoka chumbani humo kama alivyokuwa amekuja. Preti akiwa njiani anaendesha gari, alikuwa akilia njia nzima mpaka alifika mahali akashindwa kujizuia, alisimamisha gari na kuanza kulia. Amiri, kipi kilichofanyika? Kumbe hunipendi, yupo mwanamke unayempenda. Umeshakuwa star sasa, wanaokutaka ni wengi, sina thamani tena jamani. Ah, alilia Preti, na ndipo walifika Pasco na babake, na wao wakawa wakiwa kwenye gari lao. Kufika sehemu hiyo akaliona gari la Preti lilikuwa limesimama, ikabidi na wao pia wapaki pembeni na kushuka kumfuata. Pasco alifungua mlango na kuingia katika gari la Preti. Preti, mdogo wangu, nini tena? Kaka, acha tu, Amiri ndiye yule mwanaume wangu wa siku nyingi sana. Nilikwambia leo amekuwa ni maarufu, anitaki tena. Hajasema kwamba eti ananipenda mbele yenu. Nampenda sana, mimi siwezi. Preti, usijali, kila kitu kitakuwa sawa tu. Mheshimiwa Gombe atazungumza naye kijana wake, sawa?
Hapana kaka, sidhani kabisa. Naumia kakaangu. Kaongee naye wewe na kuomba, ongee naye mwambieni kwamba naweza kunywa hata sumu bila yeye. Sina ujasiri wa kuweza kumuona na mwanamke mwingine. Nimetoka naye mbali sana. Akaongea kwa uchungu Pleti hadi Mr. Hemedi akahisi maumivu ya binti yake. Walitazamana Mr. Hemedi na kijana wake Pasco, walihisi sasa huenda wao ndio sababu ya kile walichokifanya. Basi nyamaza Pleti, binti yangu. Tutajua tu ni cha kufanya, sawa? Utafanya nini baba? Utaongea naye, si ndio? Yote itafanyika ila siku kuona ukiwa unaumia mwanangu kwa vyote vile. I say, tumejua mengi sana leo, lakini usijali, jikaze tuende nyumbani. Basi waliagana pale pale. Mr. Hemedi akapanda katika gari la Pleti na Pasco akapanda katika gari lake, kwa maana walikuwa wanarudi kila mmoja nyumbani anapoishi. Baada ya siku mbili kupita ndipo Amili akamtafuta Pleti na kuomba kuona naye hotelini. Pleti hakuwa na pingamizi kwa jinsi alivyokuwa anampenda Amili. Alifika akafanya kujiandaa kwenda kuonana naye. Pleti, naomba unisamehe sana, najua kwamba umeumia na umehisi mengi sana, lakini kiukweli kwa sasa hivi akili yangu inahitaji utulivu na umakini sana. Hivyo naomba nipe muda, nitakuwa sawa. Unamaanisha nini Amili kwamba eti haunipendi tena, si ndio? Au kwa sababu hautaki nijue kipi kilikusibu mpaka ukaenda jela? Basi nimeshakuelewa sasa Amili. Wakati ule tupo katika mahusiano ulikuwa unatembea na mwingine mpaka ukapelekwa jela. Ni makosa yangu kuamini wewe. Amili, nidhani kwamba ni mwema, kumbe haupo hivyo. Una mambo yako tu ambayo unayafanya, si ndio? Na leo pia nimekuelewa kwamba hunitaki, bali tayari una mwanamke mwingine. Sawa, asante sana. Akainuka Pleti na kuamua kuondoka zake. Amili akabaki kimya tu na kuanzia Pleti alipokuwa anazungumza na mpaka alipomaliza na kuondoka zake. Unataka kujikaza Amili ili uheshimike na waliokudharau. Najua mpaka sasa hivi ulishanijua ila ni nani, lakini nahitaji wanipe heshima kama walivyonidhalilisha. Alijisemea Amili na kisha naye pia akaamua kuondoka zake, na maana kwamba hakufanikiwa kuzungumza maongezi mengi na Pleti. Kuanzia pale hali ya ukimya ilitawala baina ya Amili na Pleti, lakini Pleti alipata shida zaidi. Amili yeye muda mwingi alikuwa anatumia mazoezini na kucheza mechi mbalimbali, hivyo walau alipoteza mawazo. Shida ilikuwa Pleti ambaye ilifikia hatua mpaka akawa anakunywa pombe walau kupoteza mawazo yale, akijua kuwa Amili hamtaki tena. Hali ya ulevi kwa Pleti ilianza kuwa ya kudumu, kwamba kila akitoka kazini anarudi amelewa, wakati mwingine mpaka kazini alikuwa anaenda akiwa amelewa. Mr. Hemedi na mkewe ndipo wakawa wametafuta siku ambayo Pleti alikuwa hajalewa asubuhi, wakamuita kuzungumza naye. Pleti mwanangu, unanizalilisha tena, unanizalilisha sana. Ulevi mtoto wa kike unanisononesha mno. Nasikia mpaka kazini umeanza kulewa, hakika ni kitu cha ajabu sana hiki. Utajiharibia tu, hebu acha tafadhali. Baba, haya yatakuwa ndo maisha yangu. Sina bahati ya kupendwa na mwanaume ninayempenda mimi. Amiri hanitaki. Ikiwa nilipenda naye sana na kumsaidia, kumbe bado alikuwa akifanya uhuni tu mpaka akapelekwa jela. Amerudi kakutana babake waziri, dharau zimezidi. Anaona kama mimi sina maana tena. Nimekubali basi, acha kwanza hivi mpenzi wangu, mume wangu na mpaka watoto nitakao wazao ni pombe. Kama nitapoteza kazi sawa tu, nipo tayari. Akaongea Pleti jambo ambalo liwaumiza sana wazazi wake. Mr. Hemedi ndipo akamwambia, hapana mwanangu, unapokuwa unamwaza Amili unasahau kwamba yupo Alfred ambaye anakupenda sana, naye pia ni mtoto wa mheshimiwa. Sasa shida ni nini? Achana na Amili, kuwa na Alfred anakupenda sana. Baba, sina upendo hata kidogo kwa Alfred, siwezi kumpotezea muda wake, labda tu nikuombe wewe hapa babangu ili niwe sawa. Kaongee na Amili tafadhali, nitakuwa chizi mimi. Sawa Pleti, nitafanya hivyo, nitajitahidi. Naomba acha pombe, unanizalilisha mwanangu. Majibu yakija mazuri ndipo nitakapoacha, ila kwa sasa hivi ili kuweza kuondoa mawazo nilionayo ni pombe tu, na sitamani chai wala chakula, bali pombe tu. Msimamo wa Pleti ukaendelea kuwa hivyo hivyo, kunywa pombe kiasi cha kushindwa wakati mwingine hata kwenda kazini sababu ya ulevi. Mr. Hemedi ndipo siku hiyo akiwa yuko ofisini na Pasco alimuita na kumsimulia kilichoendelea kwa Pleti. Pasco alishangaa sana kusikia vile. Baba, Amiri tunaanzia wapi kuzungumza naye? Na binafsi naona hata aibu, alafu ujue angeweza kusema kwamba si ndio tulikuwa tumemfunga, lakini kajamaza, tusijue anakuwa na waza nini lakini akilini mwake. Alafu leo tuyaanzishe tena sasa kuzungumza naye? Hapana, hapana, hapana. Binafsi siwezi kabisa kusubiri tu siku atakavyokuwa ameamua kusema, sijui itakuwaje yani. Asa itakuwaje ili kuweza kumsaidia dada yako? Ina maana kweli unakubali dada yako awe mlevi, mwisho wa siku atakuwa ni mento jamani? Basi baba, mimi nitazungumza na Pleti. Nitamuita tu aje nyumbani kwangu kisha nitazungumza naye tu. Wewe usijali, najua nini cha kumwambia. Atanielewa tu, mimi ni kaka yake, ananisikilizaga sana.
Fanya hivyo aisee, maana mambo yanazidi kuwa makubwa. Yaani hapa baba ninachoamini huenda Amili anajua kuwa Pleti pia anajua au anatutega tu kupitia Pleti. Yote yanawezekana. Asasubiri uone. Walikubaliana pale Mr. Emedi na kijana wake huyo. Kwa baada ya siku mbili kupita ndipo Pascal akawa amempigia simu Pleti akimtaka aende nyumbani kwake. Kwani Pleti hakuwa na hiana siku hiyo, akatoka kazini badala ya kwenda kulewa akaenda kwa kaka yake Pascal. Kufika alimkuta wifi yake ambaye ni Mary, ndipo kama wamesalimiana vizuri. Mary hakuwa na furaha Pleti alipomtazama akajua hilo. Wi, vipi upo sawa? Mbona umepoza kama? Acha tu wifi yangu aisee, ni matatizo. Naomba siku ukipata wasaa tuzungumze kwa sababu sasa hivi kakako yupo ndani hapo, hatuwezi kuongea. Sawa, usijali wifi yangu. Nimekuelewa. Mary alimwandalia juisi wifi yake huyo. Haya, karibu sana wifi, naenda kumuita kakako hapo then nikuandalie chumba chako maana nataka ulale leo huku. Usijali mayu, yani leo ni mgeni wenu mimi. Basi baada ya dakika chache Pascal akawa ametoka na kusalimiana na mdogo wake huyo. Walizungumza stori mbili tatu na kisha ndipo Pascal akawa ameendelea na jambo husika. Pleti, baba aliniambia kwamba siku hizi umekuwa ni mlevi wa pombe na yote ni kwa sababu ya Amiri. Ukataka tuzungumze naye. Kwa hiyo tumejitahidi kuongea naye, babake alikuwa ametuunganisha naye kiukweli atakupotezea muda tu Pleti. Amiri sasa hivi ni maarufu na wanawake na kama wote, achana kabisa naye. Alikueleza chochote kile kuhusiana naye kwenda jela? Hapana kaka, hajaniambia chochote kile. Nimesikia pale kwenye kikao tu siku ile. Unaona sasa, hakutaka kukuambia ukweli, hana mpango naye Pleti. Usimpe tena nafasi ya kuzungumza naye, jikaze, mpende kidogo kidogo tu, mwisho siku utazoea. Pleti alinyamaza huku akiwa anatafakari kile alichoambiwa na kaka yake. Basi siku hiyo Amili alikuwa zake ametoka na kwenda maeneo mbalimbali ya kufurahi akiwa na kijana Deusi ambaye ndiye kama mlinzi wake na pia rafiki yake. Basi walikuwa wakizungumza ambapo Amili alimpa kazi Deusi ya kumfuatilia Pleti na sasa alikuwa anataka mrejesho. Kikweli Amili, wakati upo kambini, nilifuatilia Pleti kama nilivyokuwa nimesema, nimegundua kazini kwake yupo mahakamani pale. Lakini huaga akitoka kazini na kwenda kunywa pombe sehemu yenyewe anakuja kunywa pombe ni hii hapa, lakini nashangaa leo hajaja. Sawa sawa, asante sana kwa kazi nzuri, lakini akiwa anakuja kunywa pombe anakuwa yuko peke yake au? Ndio, huaga anakuwa peke yake tu. Ila usimfanyie hivyo aisee Amili, binti mzuri sana yule. Hapana Deus, nampenda na ndio maana namlinda, nataka tu kujua kila endapo. DM mpaka hapa tulipo, wewe mwenyewe ni shahidi, natafutwa na wanawake wengi sana lakini nampenda ni Pleti tu. Kuna jambo ambalo wamenifanyia familia yake sielewi sasa anajua au hajui, ila walinikosea sana na ndio sababu nataka kwanza walipe kupitia binti yao, ukweli ujulikane. Nitakuwa dhaifu sana kwamba baada ya yale yaliyokuwa yametokea bado eti nyamaze tu. Najua Pleti naumia, ila hata mimi mwenyewe naumia kuwa naye mbali na siwezi, nitamfuatilia kila sehemu. Sawa Amiri. Basi walipata vinywaji pale huku watu wengi wakiwa wanaomba kupiga picha na Amili ambaye amekuwa ni maarufu sana. Siku iliyofuata asubuhi ndipo Pascal alitoka na kuwa kazini. Pleti naye akajiandaa na ndipo kabla hajaondoka akamwomba wifi yake ambaye alikuwa ni Mary wazungumze ajue kwa nini hayupo sawa. Mary akamueleza Pleti kila kitu kinachoendelea katika ndoa yao. Pleti alishangaa sana. Yaani kaka ndo amekuwa mnyama kiasi hiki? Sikiliza wifi, nitakusaidia, tutaenda hospitali ukafanye check up tena ujiridhishe, kisha mimi nitamwambia kaka Pascal, hata usijali. Nitashukuru sana wifi yangu, asante sana kwa una upendo sana. Pleti alimfariji wifi yake huyo na kisha kama agana ndipo naye akaondoka zake. Basi majira ya jioni Pleti alipotoka kazini siku hiyo alimpigia simu Alfred. Alfred, habari? Salama tu Pleti, mzima wewe? Ya, mzima. Nahitaji tuonane tuongee. Unamaanisha Pleti? Ya. Ukasema tukutane wapi? Niko mahakamani kazini na peleka gari nyumbani, hivyo njoo nyumbani unifuate. Sawa, nakuja Pleti. Alfred alifurahia sana kwa simu mpaka changamka haraka. Pleti naye alipokuwa amekata simu akajisemea, sina mpango na Alfred ila nataka kumtumia kujua kama Amiri ananipenda au la. Ngoja tuone. Alijisemea binti, ina maana kwamba alikuwa amefuata ushauri wa kaka yake lakini akiwa hana upendo kabisa kwa Alfred. Kwa Alfred alimfuata Pleti na ndipo akawa ametoka na kwenda hotelini kuzungumza. Alfred, mbona naomba unisamehe sana kwa yote yaliyokuwa yametokea. Nimeona nibaki na wewe unayenipenda, ila naomba isiwe haraka sana, walau hata mwaka upite hivi au miaka miwili ndipo tuanze mipango ya ndoa. Sawa Pleti, nimefurahi sana na nimekuelewa. Najua kuwa natakiwa kukupa muda ili unipokee kama mpenzi wako. Nakupa muda ila nitaomba tu tuwe tunatoka mara moja moja kama hivi.
Usijali Alfred, vipi nyumbani lakini hawajambo? Wapo? Ya, nimewacha wote wapo mpaka Amiri pia. Wazima kabisa. Preti kusikia hivyo akaona aanze na siku hiyo hiyo kumtupia kombola Amiri kisha aone itakuwaje. Sawa, basi twende nyumbani kamsalimie mama Bisara. Haina shida Preti, twende tu na tuambie kama tuko pamoja sasa. Sikupenda kabisa Amiri kutokuelezea hisia zake kwako mbele za watu, sasa anatakiwa ajifunze kupitia mimi. Asante kwa kuja Preti. Basi waliinuka hapo na kurudi zao kwenda kwenye gari na safari ikaanza mpaka nyumbani kwa Mheshimiwa Gombwe. Walipofika ndipo akawa amemkuta Bisara, Mheshimiwa Gombwe wakiwa na watoto wao akiwemo Amili, kwani ilikuwa ni usiku wanakula chakula. Wote kwa pamoja walishangaa kumwona Alfred anaingia na Preti huku akiwa ameshikana mikono kama wapenzi. Amili mpaka hamu ya kula ilimuisha kwanza, alibaki akiwa anawatizama tu huku akiumia sio kawaida. Bana. Mheshimiwa Gombe alikamuuliza Alfred, kama nilisikia vizuri ni kwamba Preti yupo na Amili, sasa imekuwaje tena leo mpo wote, mbona kama mnatuchanganya watoto? Bisara naye alicheka kisha akajibu, labda Alfred kaamua tu kuongozana na shemeji yake, hupaswi kuwaza hivyo mume wangu, karibuni wanangu. Alfred hakutaka kusubiri, ndipo akawa amemjibu mamake, hapana mama. Baba ameuliza ni sahihi, mnatakiwa kujua kuwa Preti kaamua kubaki na mimi. Leo kanitamkia hayo. Wote walishangaa, hata Amili mwenyewe pozi lilimuisha akabaki kimya akiwa anaangalia tu chini. Mheshimiwa Gombwe ndipo akamuuliza Amili, Amili, anachokizungumza Alfred ni kweli? Umeamua kumwachia mdogo wako au ni nini? Mbona sielewi nini kinaendelea hapa? Amili akanyamaza kimya kama kawaida yake kisha akajibu, ndio baba. Niliposikia kwamba Alfred alikuwa anampenda Preti na wakawa wameelekea katika hatua nzuri ya kuvishana pete, ila ujio wangu kambadilisha maamuzi Preti, kiukweli nilijisikia vibaya sana. Nikaamua kumpa huru Preti, ndo sababu naye pia akaamua kurudi kwa Alfred. Ni jambo jema na hongera kwao na watakia heri juu yao, alijibu Amiri kisha akawa ameinuka na kuondoka zake. Preti alimtizama Amili mpaka alipokuwa amekata kona kabisa. Bisara na mume wakatazamana wakaona wasiingilie zaidi, hivyo waliwakaribisha Preti na Alfred mezani wapate chakula. Hapana wazazi wangu, nadhani kwamba ni usiku sasa, nahitaji kurudi nyumbani. Nilikuwa nataka kuja kuwasalimia tu, haya nakwenda. Aliaga Preti, ndipo Alfred akamwambia, umesahau kama una gari? Mimi ndo natakiwa kuweza kupeleka kama umeridhia kuondoka sasa hivi twende. Hapana Alfred, nitakodi tu usafiri tu, wewe pumzika. Hapana, lazima nikupeleke. Alfred ikabidi awage tena wazazi wake na kuondoka kumpeleka Preti. Walipokuwa wametoka ndipo Mheshimiwa Gombe akamwambia mkewe, hapa kuna kitu sio bure. Huenda Preti na Amiri wamegombana tu. Mshawishi Alfred akae mbali kabisa na Preti. Sijaona upendo wa Preti kwa Alfred. Ifikie mahali tuambizane tu kweli aise. Utajuaje moyo wa mtu baba nani? Nitatafuta tu siku nizungumze na Preti aniambie ukweli. Sawa, ni vizuri pia. Wakati huo Preti alifika mpaka nje akapanda kwenye gari pamoja na Alfred wakaondoka zao. Amira alikuwa amezima taa ya chumbani kwake na akawa amesimama dirishani na kuangalia. Chumbani kwa yupo juu gorofani, hivyo aliweza kuangalia vizuri tu. Preti, kwa nini umewaza haya yote? Ni kweli kwamba unamaanisha au umeamua kuniumiza? Sawa Preti, kama nimevumilia kukaa jela pasina hatia yote ile, nitavumilia na hili pia litapita. Akajisemea Amiri kisha akawa ameamua kurudi zake kitandani na kuchukua simu yake walau kupooza maumivu yale ambayo alikuwa nayo moyoni mwake. Preti alirudi mpaka nyumbani ndipo alipokuwa ameagana na Alfred na kuingia zake ndani ya geti, binti machozi yakamtoka. Amira hajali kabisa wala hajaonesha kushtuka. Ina maana kwamba ni kweli ndo hanitaki kabisa. Eti nakutakia kila la heri. Kweli Amiri wa kunifanyia hivi mimi? Ah, hapana hapana Amiri. Binti akalia huku akiwa ameshika simu yake, alikuwa anatamani kumtafuta Amiri lakini nafsi ikasita. Akakumbuka kaka yake alivyokuwa amemwambia kwamba alikuwa amekwenda kuongea na Amiri lakini akawa amekataa, japo sio kweli. Hapana. Hapa Preti, usizidi kuwa dhaifu. Atakudharau kama utamtafuta. Empo acha kama alishakukataa mbele ya ndugu zako basi. Alijisemea binti, na ndipo taratibu akawa amejikongoja na kuingia zake mpaka ndani. Hata Amiri naye wakati huo alikuwa yuko DM ambapo aliona SMS nyingi za wanawake mbalimbali walionyesha kumsifia, wengine wakiwa wanatamani kumuona. Amiri alitupa simu pembeni. Ni wanawake wengi sawa, lakini sio Preti. Preti ni mmoja tu. Ananifanya Preti tu. Preti tu. Alijisemea Amiri, akajikuta akiwa anatamani kumtafuta Preti kwenye simu lakini akajizuia, akaona kwamba aache tu, japo naye pia alikuwa anaumia sio kawaida. Baada ya wiki moja kupita ndipo Amiri aliitwa na kusajiliwa katika timu ya taifa na kujiandaa kwa ajili ya mechi za kimataifa. Alile kampa ubizi Amiri muda mwingi sana alikuwa anatumia kuwa kambini na kusafiri mbali Mbalimbali kwa ajili ya michuano. Jina la Amiri likazidi kukua na kukua kwa kadri alivyokuwa akizidi kufanya vizuri. Baada ya miaka miwili ilipita ambapo upande wa Pascal aliachana na mke wake Mary na kuwa mwanamke mwingine ambaye alikuwa anaitwa Janet. Chanzo ilikuwa ni kutopata mtoto kwa miaka takriban 3, hivyo alijua fika tatizo litakuwa ni kwa mwanamke. Upande wa Amiri miaka hiyo miwili aliweka nguvu na akili yake yote katika mpira, ndoto yake ambayo alikuwa ameiota kwa miaka mingi ya kutaka kutumia vibaya nafasi hiyo. Alitengeneza jina kiasi cha kufikia sio mtoto wala mkubwa, hakuna asiyejua jina la Amiri kama ni nyota wa mpira. Alizidi kujiingizia kipato kikubwa mbali na mshahara wake, pia zawadi mbalimbali zilizokuwa akipewa kwa kadri alivyokuwa anafanya vizuri. Amiri alikuwa akitunza pesa zake benki kwani hakuwa na matumizi mengi, ukizingatia baba yake ni waziri, alipata kila kitu alichokuwa anakitaka. Upande wa Pleti siku hiyo alikuwa zake ofisini kwake, hakuonekanika kuwa sawa, alipoteza nuru kabisa usoni mwake. Ndipo mara alifika rafiki yake Noela ambaye alikuwa anasoma naye sekondari. Noela alipofika Pleti alimpokea na kukumbatiana kwa furaha. Jamani, karibu mami, umekuwa adimu sana shogangu. Acha tu ndugu yangu, majukumu ya kazi haya. Haya, nikaona nikufuate leo kazini kwako, nimekuletea kadi mwezi ujao naolewa mami. Ah, Noela wangu jamani, I can't wait. Kumbe tumetengana kwa miaka mingi. Miaka miwili tu nilipokuwa nimehamishwa kikazi. Na shukuru huko nimempata mwenzangu na sasa hivi nimerudi tena Dar es Salaam nyumbani kuja kufunga ndoa. Hongera sana Noela, unanifanya najisikia vibaya sasa. Kwani unaendeleaje na nyota wako? Maana yule kaka jamani, kama utani sasa hivi kawa zake tu star kweli dunia hii bwana, hatujui ya mbeleni. Mwenzangu, wewe acha tu. Nimetengana naye, ameshakuwa star, hana habari na mimi. Nipo kwenye mahusiano ya uongo uongo na yule ndugu yake yule. Nikamwambia kwamba tukae mwaka mmoja asubiri, ukaingia mwaka wa pili kasubiri. Sasa hivi anachotaka ni ndoa. Yaani kiukweli simpendi. Hajakaa kabisa moyoni mwangu. Makubwa. Kwani Amiri mlikosana wapi tena? Si kuna muda mlikuwa vizuri tu? Amiri sikumuelewa, alafu kuna kesi nasikia kwamba ilimpata, hajataka kuniambia nini. Ila Kapasco kama wanaume wanajuana, aliniambia kwamba hanitaki na bado kakaangu huyo huyo. Akaenda kuzungumza naye pia hajataka. Nikaamua sasa kurudi kwa ndugu yake tu kama kumuumiza nione kama itakuwaje, lakini wala hajashtuka. Hata nyumbani kwao pia kawa hapatikani, yuko busy tu na mpira. Akimaliza mechi anaenda mechi za nje. Naumia mno Noela, isee, acha tu. Preti, ulikwama hapo shoga yangu. We kama uliona kwamba Amiri ndio tulizo, usingerudi kwa Alfred. Ungekoma naye tu mpaka kieleweke alipo upo. Wala hakuwa na haja ya kuweza kutuma ndugu zako waongee naye, we mwenyewe ungedili naye. Mbona pole shoga yangu. Sasa utamwambia nini Alfred? Umeshampotezea muda miaka miwili hapa, anakusubiria tu, atakuelewa kweli? Yaani sielewi Noela, najihisi kwamba sina bahati kabisa. Haujachelewa Preti, uzuri huyo Amiri bado hajaoa. Mwai, rudi tena japo utaleta kizungumkuti kwake na Alfred, lakini bora tu ukae unakopenda ise kuliko kuolewa na usiyemtaka shoga yangu. Naanzaje Noela? Kwani Amiri anapatikana ukiacha kumuona mtandaoni wapi tena? Nimeshampoteza Noela. Hapana, penzi la kweli halifi shoga yangu. Waga kuna muda linapoa tu, lakini halizimi. Amiri maisha aliyokulia ni duni, na ndio maana sasa hivi kaamua zake kupambana tu. Akimaliza hapo sasa ndio tutaanza kumsikia anakuwa na warembo mara huyu mara yule. Hapo ndipo pa kumwahi sasa. Unanipa moyo Noela, ngoja tuone lakini. Basi wakati mazungumzo yakiwa yanaendelea, mara hapo Plate akapigiwa simu na Alfred. Binti akapokea. Hello Plate, mpenzi wangu, uko mzima? Yeah, nipo sawa tu. Okay, nyumbani leo kuna party ndogo, mdogo wetu Samila aliyekuwa yuko Ufaransa anarudi nchini, nadhani kwamba uje tujumuike pamoja tumkumpokea. Plate akashtuka kusikia vile mpaka moyo wake ukasisimka, maana alimfahamu Samira. Sawa, nitakujulisha Alfred, subiri kwanza nina mgeni ofisini. Sawa. Plate akakata simu ndipo nataka mueleze. Vipi? Mbona kama vile umedua shogangu? Ah, Samila mdogo wake na Amiri anarudi leo nyumbani. Kumeandaliwa party kwa fulani anataka niende. Oh, huyo Samila ulizoeana naye? Ndio, ninamfahamu na alikuwa akinipenda sana. Siamini Samila jamani. Sasa wewe nenda, maana yake ni kwamba hata Amiri atakuwepo utamuona. Yeah, Amiri lazima atakuwepo. Anampenda sana mdogo wake huyo. Safi sana, nenda shoga yangu, vaa pendeza mpaka Amiri akikuona kama ana mademu wanamvuruga vuruga huko. Hawasawa upo, naamini hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sawa Noela, acha nikafanye maandalizi basi jamani. Umenipa nguvu eti. Tetea mapenzi yako shoga yangu. Haijalishi kwamba itakuwa liwalo na liwe tu. Jiwekee kwamba Amiri ni wangu, iwe kwa ngumi au kwa ndumba. Wewe ulimpenda tokea yupo hovyo, kuoga hajui, alafu tena mtoto wa waziri, mara sijui eti nyota wa mpira, unamwachaje kwa mfano? Hey.
Ni shoga yangu umenipa moyo, ndio maana nakupendaga. Nadhani kwamba tusingetengana ningelikuwa na Amili wangu leo. Preti akamkumbatia Noela na kupokea kadi zile za mwaliko. Basi majira ya saa 3 usiku ndipo Alfred pamoja na Mr. Gombwe walikuwa kwa uwanja wa ndege wakimsubiri Samira ambaye anarudi akiwa na kaka yake Amili ambaye alikwenda kumfuata. Kweli kufikia saa 4 usiku waliweza kuwasili na kupokelewa vizuri. Mheshimiwa Gombwe alimkumbatia Samira na kumpongeza. Haujamisi kuongea Kiswahili cha kwenu mwanangu? Baba, nimekumbuka sana na nimefurahi kurudi katika nchi yangu, ardhi aliyolala mamangu. Usijali mwanangu, najivunia kuona kwamba umepambana, nilikupeleka nchi yenye elimu ya juu kabisa kuliko kwetu. Nashukuru sana baba, sikutegemea kama eti nitakuwa hivi baba yangu. Miaka 5 nyuma nilikuwa ni mtu wa ajabu sana, lakini nimebarikiwa baba. I wish ningelikuwa hivi tokea zamani, ningemtibu mama yangu. Usijali mwanangu, sasa upo nami baba yenu niliyokuwa nimewapambania. Najivunia sana kuwa na binti daktari kutokea Ufaransa. Twende nyumbani, kuna zawadi kwa ajili yako. Basi Samira akamkumbatia tena baba yake huyo huku machozi yakimtoka. Alfred naye alibaki na Amili wakiwa wanasalimiana. Uliharibika na wewe pia hapa nchini. Nikajua labda kwamba utarudi na shemeji. Sikuweka hilo kipaumbele Alfred, nilikuwa nimeweka kipaumbele kazi na ndio maana nimefika hapa nilipo. Ila kwa sasa hivi mdogo wangu karudi salama, nadhani kwamba nitajitahidi Anderson, nitakutambulisha tu. Basi wakafurahia wote na kupanda kwenye gari kuanza safari ya kurudi nyumbani. Walipofika walikuta maua na red carpet imetandikwa kuanzia walipokuwa wameshuka kwenye gari mpaka kuingia ndani. Mbele kuna urembo ulikuwa umepambwa na maandishi ambayo yalikuwa yanasomeka: karibu nyumbani Samira. Samira machozi ya furaha yalimtoka huku sasa akiwa anatembea taratibu na wengine wakiwa wanamfuata nyuma. Samira alibadilika kwa sasa, muonekano wake ulikuwa ni mdada mrembo aliyekuwa amenenepa vizuri na si yule wa miaka kadhaa nyuma aliyekonda na kufubaa. Wageni waalikwa waliokuwepo ndani wote wakasimama na kumpokea mlengo wao huyo. Samira alifika mpaka ndani, ndipo meza ya kwanza tu alimuona Preti, binti akiwa amependeza kweli kweli. Hata Amili naye ndipo alipokutana na Preti tena macho kwa macho akiwa ni muda mrefu hawajaonana. Alfred alipomwona Preti alivyopendeza akaonyesha tabasamu, lakini wakati huo Preti hakuwa na habari naye, bali tabasamu na fikra zote zilikuwa ziko kwa Amili na Samira. Mbaya hiyo. I say, mchezo wetu kazi anayo. Haya. Samira alimfahamu zaidi Preti kuliko watu wengine aliokuwa amewakuta, hivyo ndiye akawa wa kwanza kukumbatiana naye. Preti, habari za masiku, mzima wewe? Mimi mzima, hongera sana Samira. Umekuwa mdada tena mrembo, hongera kwa kipenzi. Asante, nimefurahi kukuona sana. Preti naye alifurahi, ndipo akamkumbatia tena Samira. Bisara naye alifuata. Haya, njoo kwangu binti yangu mrembo, mimi ndo mama yako hapa. Samira akamfuata Bi Samira na kumkumbatia, kwani alishawahi kumuona kwa picha pia, hivyo alimtambua. Patikaendelea ambapo Mr. Gombwe alimzadia binti yake zawadi, yenyewe ikawa ni picha kubwa ambayo ilibandikwa ukutani ikionyesha picha ya jengo kubwa kabisa. Binti yangu, hii ni hospitali yako ambayo tunaizindua kama ulivyosema, unajikita kusomea udaktari na utabezi katika masuala ya uzazi kwa wanawake na wanaume. Ipo timu ya madaktari ambao wamesomea elimu ya hapa Tanzania, utakuwa nao na wewe uliyesomea elimu ya juu nje ya nchi. Nyote mtashirikiana. Na kutakia kazi njema binti yangu, ubarikiwe kwa kila mgonjwa mwenye tatizo atakaye kuja kwako, basi abarikiwe, upate sifa njema mwanangu. Samira mpaka machozi yalimtoka. Baba, niseme nini tena mimi kama sio shukrani tu, asante. Sikutegemea ni kitu kikubwa sana baba yangu, mimi siamini, mimi siamini. Akaongea kwa sauti Samira kwa akilia, usijali mwanangu, ni wakati wa kufuta machozi sasa. Usijali, kila kitu nimepambana, umekamilika na kutakia kila la heri. Binti alimkumbatia tena babake huyo, hata Amili pia alijikuta machozi yanamtoka kiasi cha kushindwa kujizuia pia. Akamfuata babake na kumkumbatia kama shukrani na kisha mdogo wake. Sherehe ikaendelea ambapo watu walikula, wakanywa na kufurahi. Alfredi hakutaka kumwacha Preti hata kwa sekunde, kila mahali alikisha yupo naye. Preti hakuonekana kuwa na furaha na Fredi, ndipo baada ya watu kula chakula Samira akamfuata Preti. Asante sana dada Preti kwa kuungana na sisi. Na nina mengi sana ya kuzungumza na wewe Samira, hebu naomba namba zako za simu. Hata mimi nilikuwa nimekuja hapa kuomba hilo Preti. Basi wakabadilisha namba za simu huku Amiri akiwa kwa mbali anawaangalia tu. Siku iliyofuata Samira alianza taratibu ambapo aliwasiliana na daktari mmoja ambaye alimfahamu huko alipokuwa masomoni. Alimuomba kuungana naye katika hospitali yake hiyo, kwani daktari huyo alikuwa pia mtengenezaji wa dawa mbalimbali, hivyo Samira alijua kabisa akimpata huyo Mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kweli alifanikiwa kukubali, hiyo ni kutokana na ukaribu wa Samila aliyokuwa nao dhidi ya daktari huyo. Basi wakati akaendelea kuwasiliana na watu wengine marafiki zake, ndipo mara mlango wa chumbani kwake uligongwa. Samila akaenda kufungua na ndipo alikutana na kaka Amir. Kaka Kimi, umeamkaje? Ah, nipo mzima tu, sijui mdogo wangu mimi mzuri. Ah, salama tu, nafanya mawasiliano na wenzangu hapa wa Ufaransa. Nimempata daktari mmoja anaitwa Dr. Fineanzi, yupo vizuri sana. Naamini kwamba tukiwekeza zaidi ndipo tutakapobarikiwa nguvu ya kuweza kufanya kazi na itakuwa maarufu. Kwa maarufu baba yako, mimi kaka yako, nayo pia itakuwa ni maarufu mdogo wangu. Sina shaka na wewe, msomi kutokea Ufaransa, hapana chezea wewe. Wow kaka jamani, utanifanya nilinge sasa eti. Okay, jiandae kesho utaenda kijijini Msego, nahitaji tufanye hafla ya dua kwa ajili ya mama yetu. Watu wa pale wafurahi, tuwape na sadaka kidogo. Sawa kaka, uliniahidi kwamba nikirudi tutaenda, hivyo nimefurahi, lakini leo naenda kuonana na Preti, kaomba tuonane. Sawa, ina shida, mmeishi vizuri kati yenu, hakuna baya hivyo, kamsikilize tu anasemaje. Lakini kaka, kama vile sina imani na yale ambayo uliokuwa umenisimulia kipindi nipo masomoni kuhusu Preti na kaka Fredi. Naona kama vile hakuna mapenzi pale. Ndugu wangu, unajuaje? Miaka miwili nilikuwa niko mbali nao nikifanya kazi zangu, yani. Itoshe tu kusema kwamba nimeshaacha, nami sasa hivi nahitaji tu kutulia tu nipate mke, nitengeneze familia. Sawa kaka, naomba iwe salama, acha mimi nikamsikilize. Kwa mdogo wangu baadaye. Sawa kaka, nakupenda. Wakagana pale ndipo Amila kama ameondoka zake. Kwa siku ile Samila alikabidhiwa naye gari lake, kwani alirudi akiwa anajua na kuendesha gari. Binti alitoka akiwa na mlinzi ambaye ndo alitoka naye kumuonesha njia na mambo mbalimbali. Walifika mpaka hotelini ambapo Preti alimwambia Samila kwamba akutane hapo. Walipofika alimkuta Preti akiwa maeneo ya nje, naye kwenye gari akiwa anamsubiri Samila. Wow, Samila karibu. Nimewahi ili nikusubiri, usihangaike kunikosa. Ah, nimefurahi kukuona Preti. Basi wakaingia ndani, mlinzi ule akabaki nje. Kufika waliagiza vyakula mbalimbali na kukaa. Samira, kwenye maisha ndio maana tunaambiwa kwamba hatujui ya mbeleni. Sasa umekuwa daktari, sio rahisi, umebarikiwa sana. Asante Preti, nimeamini sitoacha kumwabudu Mungu kwa alivyokuwa aliyonijalia ni mengi sana. Sawa, vipi umepata mpenzi bila shaka Ufaransa? Hapana, sikutamani kupata mchumba wa kule bado, kwanza ilikuwa lengo litimie tu, mengine yote yatafuata. Preti machozi yalianza kumtoka mpaka Samila akashangaa. Preti, mbona ghafla tunalia nini? Na kwa nini? Acha tu, nimepoteza mwelekeo mpaka wenzangu age mates wanaolewa, mimi sina mwelekeo kabisa. Amiri hana mpango na mimi naumia eti. Lakini si nimesikia kwamba upo na kaka Alfred au? Sikuwahi kumpenda Alfred kabisa, nilifanya vile kwa lau tu hata kuona upendo wa Amiri kwangu, kwa sababu hakusema ananipenda mbele ya wazazi wake. Kiukweli niliumia sana Samila, yani mpaka leo naumia, siwezi kuolewa na mwanaume nisiyemtaka mimi abadani. Preti, nakuelewa, najikuta nakuelewa kwa sababu ulitusaidia na ulimpenda kaka tukiwa maskini kabisa, ukasababisha mpaka tukahamia mjini. Ni kweli nampenda Amiri, naumia Samila. Nisaidie, wewe ndiye mtu pekee ambaye uliyebaki wa kuzungumza na Amiri anielewe. Sijawahi kutembea na Alfred, nadhani kwamba unaelewa nikisema hivyo Samila. Pia ningempenda ningefunga ndoa tayari. Nilifanya kwa hasira tu baada ya Amiri kunikanusha mbele ya wazazi. Nilitegemea walau hata angeniita kunibembeleza, lakini matokeo yake akasema kwamba nimwache kwa muda. Nampenda Amiri Preti. Toka namfahamu nilibaki nikiwa na mwaza yetu mpaka leo hii. Mwili wangu sijaruhusu kwa mwanaume yeyote kwa ajili yake tu. Ongea na Amiri tafadhali. Basi Preti, nimekuelewa. Unajua kaka kule kwenda jela akikumbuka anaumia sana. Nilimkosea kumpeleka jela, ni bora hata kama mngemwambia angekuelewa tu. Preti akashtuka kusikia vile. Jela? Sisi tulimpeleka jela? Ndio, babako na kakako aliniambia ndo ambao alikuwa amemfunga, ina maana wewe hujui? Preti macho alimtoka, kwani Amiri hakuwahi kumwambia alichokuwa anajua. Alisingiziwa hiyo kesi ndo sababu ya Amiri kwenda jela, lakini hakujua kama waliomsingizia ndugu zake. Samira, niamini sijui chochote kile, hata tuende wapi nikale kiapo sijui. Ina maana kwamba Amiri alifungwa na ndugu zangu mimi? Huo ndio ukweli Preti. Kama kaka hakukuambia alikuwa anashindwa, ukweli ndio huo, na ndio sababu akajitenga na wewe. Isingelikuwa rahisi kukubali kirahisi tu kwa tukio kama lile lilokuwa limempata. Preti alishika kichwa huku machozi yakimtoka, alilia kupita kiasi. Kwa nini lakini Amiri aliteseka kwa ajili yangu mimi? Siamini wazazi wangu jamani. Ah, Amiri, nisamehe, sikujua mimi. Hapana, usilie Preti, huo ndio ukweli. Basi basi basi. Naomba niende Samira. Naenda kumuuliza baba hili swali, kama haitoshi mimi ni hakimu, nitatafuta jalada la hiyo kesi, nikibaini ni kweli, nasema nikibaini ni kweli, sintoangalia Mara mbili ni nani atakayekuwa mbele yangu na hatia atalipia. Aliinuka kwa hasira Pleti, ndio Samila kama amemshika mkono. Hapana Pleti, usifanye maamuzi ya hasira kwanza. Ongea na kaka Amiri naye pia kuthibitisha hilo, mweke kwanza mambo sawa, kisha ndipo ukawauliza wazazi wako. Kwa nini wazazi? Hili jambo linahitaji hekima na Pleti. Sikiliza, kesho nasafiri na kaka tunaenda kijijini, ni sehemu ambayo mlikutana kwa mara ya kwanza. Naomba uje mmalize tofauti zenu kule, akuambie kila kitu alichokuficha, kisha ndipo rudi ujue wapi kuanzia. Naamini kaka Amiri atakuwa na hekima kubwa. Uelewane na Amiri wako, unampenda ndio muhimu kuliko kitu kingine, kisha tutajua nini cha kufanya, ila huo ndio ukweli. Sawa Samila, nimekuelewa na una hekima sana. Asante sana, nimeujua ukweli leo. Pleti alikaa chini ambapo hata kula sasa kwake ilikuwa ni ngumu, bali alikuwa akilia tu huku Samila akimbembeleza. Basi siku iliyofuata asubuhi, Amiri pamoja na mdogo wake Samila walianza safari pamoja na Deus rafiki yake wa Amiri. Mheshimiwa Gombwe hakuweza kuenda kwani naye pia alikuwa na safari ya kikazi, lakini alihakikisha kwamba amewapatia pesa za kutosha watoto wake kwa ajili ya kukamilisha shughuli hiyo. Walifika mpaka kijijini kwao kabisa Msego, ambapo walipokelewa na shangwe, haswa Amiri ambaye alikuwa ni maarufu kwa wakati huo. Wakaenda pia mpaka nyumbani kwao pale ambapo mara ya mwisho alikuwa akiishi binti Maimuna na wazazi wake. Safari hii alimkuta Maimuna peke yake akiwa na mtoto mdogo wa umri wa miaka 2. Maimuna aliwapokea vizuri akina Amiri na kuwatambulisha kwamba mtoto yule ni wa kwake, alizalishwa na mwanaume akamwacha. Kama itosha, akawaeleza kwamba wazazi wake walipoteza maisha, alianza baba na kisha akafuata mama kutokana na mshtuko wa kumpoteza mwenzake. Amiri alimhurumia sana Maimuna kwa hali yake hiyo aliyomkuta nayo na kumwahidi kwamba wataondoka wote kwenda mjini. Samila akamtazama mtoto yule wa Maimuna, ndipo naye akakumbuka mbali kwamba yasingetokea yale kama yapitia, basi naye mwanae angelikuwa ni mkubwa wa miaka 5. Hakuwa na majivuno. Usiku walikesha pamoja na wanakijiji wa pale na kuandaa mazingira, ikiwa ni kuchinja ng'ombe ambao Amiri alionunua kijijini pale pale kwa ajili ya shughuli. Asubuhi mapema ndipo akaanza shughuli ya dua kwa ajili ya mama yao na pia kushukuru kwa baraka zile mpaka kufikia pale. Walipomaliza hapo, akaongozana na wazee wa kijiji mpaka malaloni kuendelea na kisomo, huku nyumbani vyakula vikipikwa na nyama za kutosha. Basi wakiwa kule malaloni ndipo Samila akaangua kilio upya akitamani kama mama yao angelikuwepo akaona mazuri yale ya watoto wake. Samila alilia na kupokelewa na kaka yake, huku wazee wale na watu waliokuwa wamekwenda nao wakiwa wanabembeleza. Walipomaliza wakarudi nyumbani, lakini kufika wakamkuta Pleti akiwa amefika na kupokelewa na kijiji. Samila alimpokea na kumkumbatia, lakini Amiri alishangaa kumwona Pleti. Amiri akamsogelea naye kumsalimia. Habari yako Pleti, karibu. Upo na Alfred au? Salama, hapana, niko peke yangu, nimekuja kuungana nanyi katika shughuli, aliniambia Samira. Okay, asante sana kwa kuja, alijibu Amiri, kisha akaendelea na shughuli zingine na Pleti naye akafuatana na Samila. Watu walikula wakanywa na kufurahi. Amiri pia aligawa sadaka ya vyakula kama mchele, sukari, mafuta kwa kila mtu aliyekwenda, kwani alijiandaa kwa hilo. Pleti naye hakuwa nyuma, akatoa sadaka ya pesa kwa watu aliowaona wazee kama sadaka kwa upande wake. Basi baada ya shughuli kumalizika, watu wakamshukuru Amiri na kumwombea dua kijana wao huyo azidi kufanya vizuri katika kazi zake. Waliagana na kijiji wote na sasa ilibidi kina Amiri waondoke kurudi mjini. Ndipo Pleti akamuita Amiri na kuzungumza naye. Amiri, nimekufuata wewe. Katika nyumba hii, ardhi hii, ndipo nilianza kuzungumza na wewe. Na leo nakuita tena, kwa nini hukuniambia ukweli kwamba wazazi wangu ndio walikuwa wamekufunga jela? Amiri akanyamaza kwa muda kisha akamjibu, ningeanzaje kukuambia? Nilijua kwamba wajua Pleti ni kama vile unanienjoy tu. Sikujua kitu katika hili. Nimeumia sana, nimeumia. Upendo wangu kwako nitaonyesha kwa kuchukua hatua katika hili. Unataka kufanya nini Pleti? Nitawachukulia hatua wazazi wangu. Hapana, usifanye hivyo Pleti. Nitamani kwamba wanifuate nizungumze nao, lakini haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Alikufuata kakaangu ukamjibu vipi? Sikukutana na kakako Pleti. Baada ya wao kunifunga ndipo nikaja kukutana nao siku ya utambulisho. Baada ya hapo sija kabisa kuzungumza naye chochote kile. Pleti akazidi kushangaa na kuyaona yale ni mageni kabisa kwa upande wake. Amiri, naomba unisamehe mimi. Sijui chochote kile, ndio maana nataka kuwachukulia hatua. Usijali Pleti, waache tu wazazi wako wale. Binafsi nimeshawasamehe. Nakupenda Amiri, simtaki Fred wala mwanaume mwingine yote ila wewe tu. Amua maisha yangu leo, niendelee au nifanye maamuzi magumu. Pleti, unataka kufanya nini? Sawa, nakupenda, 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 nakupenda. Vipi kuhusu Alfred? Umewaza nini kitatokea akiona tena tumekuwa pamoja na mbaya zaidi sisi ni ndugu? Unadhani kwamba itakuwaje?
Kabla Prita hajajibu, mara alifika Samira na kujibu, si Alfred tu bali mtu yote yule hawezi kuharibu upendo wenu ikiwa nyewe wawili tu mna upendo wa dhati katika mioyo yenu. Mimi nitakuwa wa kwanza kuzungumza na kaka Fred kama mtaniruhusu. Amiri hakujibu kitu wala Pleti, ndipo Samira akaingia ndani kumsaidia baadhi ya mizigo Maimuna na kutoka na nje. Natangulia na Maimuna pamoja na Deusi, pasina shaka nyie mtakuja tu nyuma kwa gari la Pleti, tutakutana nyumbani. Samira kweli akaondoka na Maimuna pamoja na Deusi, huku nyuma Amiri akibaki na Pleti akiwa bado amesimama kimya, kimetawala baina yao. Bana, watarudi kwa gari la Pleti eti, kumbe ni Amiri na Pleti ndio watapanda gari moja kurudi nyumbani. Samira mchokozi. Kaondoka na Maimuna pamoja na nani huyo? Kaondoka na Maimuna pamoja na huyo Deusi, kamwacha kaka yake na huyo demu wake. Huyu demu wake nani? Anampandisha mizuka. Tukutane katika sehemu inayofuata msikilizaji, kwa ni sehemu ya 5 yatapita tu. Ndio maisha jinsi yalivyo msikilizaji. Lakini vipi Alfred atapokeaje hilo swala na nini itakuwa ni mwisho na hatima ya hawa watu wawili? Hii ni sehemu ya 4 tu msikilizaji. Simulizi bado sana, usijidanganye. Tuna season 2 za hii simulizi. Kwa mambo ni mengi, muda mchache, lakini tutahakikisha kwamba tunamaliza mambo yote na tunafika tamati kabisa ya simulizi. Ndani ya SMX app unaipata sehemu ya 5 right now. Ile sehemu unaipata YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677 062 012. Tukutane katika sehemu ijayo kujua nini kinajiri zaidi katika maendelezo ya simulizi yetu tamu Yatapita Tu, na Mama Mahudi kwenye mic, Director Owen. Bye bye.